Wafuatao ni watarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kundi namba 1 ni wale watu wanaokula wali siku 7 za wiki. Wanakula wali siku 7 zote za wiki, hamna siku hata moja wanaacha kula wali. Kundi namba 2 ni wale wanaokunywa chai zenye sukari. Kundi namba 3 ni wale wanaotumia zaidi vyakula vya ngano. Kundi namba 4 ni wale wanaokunywa pombe. Kundi namba 5 ni wale watu ambao wanalala masaa chini ya 5 au chini ya 6. Mtu analala masaa 3, analala masaa 4. Hao wote ni watarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kundi la 6 ni wale watu ambao hawafanyi mazoezi. Lakini kundi namba 7 ni wale watu ambao kutwa wanakuwa wana stress. Yaani kuna watu huwezi kumkuta ametabasamu hata siku moja. Kila siku yeye anasema amevurugwa. Kwa hiyo share video hii kwa watu wengi waweze kujifahamu kama ni watarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kumbuka ya kwamba haya magonjwa ya lishe yanajitengeneza kwa muda mrefu. Inaweza kachukua miaka 10, 15 mpaka 20 kuja kuambiwa wewe ni mgonjwa wa kisukari.